Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu hii na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo nakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako hii na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Habari mdongo nguvu, karibu katika channel yetu hii pendwa na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinatokea kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, zote tutakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako hii pendwa janja ya Kill M Sport ama Kill News, sio bana? I hope uko poa, karibu tena katika channel hii hapa. Nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe katika channel hii hapa. Kama bado, ni wakati wako huu sasa. Hapo chini ya hiyo video kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo, click mara moja, kisha washangalia natokea hapo pembeni. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, usio? Sasa hivi tunavyoelekea ni kipindi cha dirisha kubwa la usajili, au sio bana? Ya, na kama wewe ni mtu ambaye una shazia masuala ya social network, najua hii taarifa utakuwa hujaacha kukutana nayo, ikimhusisha mchezaji anayepiga katika klabu ya TP Mazembe pale nchini DRC Congo na klabu ya Simba ya nchini Tanzania, usio? Inavyosemekana kuwa bosi Mohamed Dewji amemwaga pesa kwa forward ambaye anakipiga katika klabu ya TP Mazembe ya pale nchini DRC Congo, sio bana? Ya, kama tunavyofahamu kuwa Mo ni mtu wa kumwaga pesa, na safari hii au msimu wa 2024 2025 Mo anataka kuimarisha kikosi cha wanasimba, basi ameamua kuingia benki na kutoa pesa kwa ajili ya kusajili wachezaji wa kimataifa, sio bana? Joel Beya, raia huyu wa DRC Congo ambaye anakipiga katika klabu ya TP Mazembe, anahitajika na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Joel Beya alizaliwa Disemba 8 mwaka 1999, ukiangalia mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 24 na ni raia wa DRC Congo, na position yake jamaa ni central forward, au sio bana? Ya, inasemekana kuwa Mo anamtaka Joel Beya na dau lake alitozidi milioni 400 za Kitanzania. Lote la kuweza likatokea kama Mohamed Mo Dewji akamwaga pesa, tukamwona msimu ujao Joel Beya akiwatumikia wana Msimbazi. Kisha tayari umesha subscribe katika channel hii hapa, ukifanya hivyo utakuwa umetisha.